Kitabu cha Marko kwa sauti kubwa, naomba tusome.
Kwa sababu hiyo nawaambia,
Kwa sababu hiyo nawaambia,
yoyote myaombayo mkisali,
yoyote myaombayo mkisali,
aminini ya kwamba mnayapokea,
aminini ya kwamba mnayapokea,
nayo yatakuwa yenu.
nayo yatakuwa yenu.
Yenu.
Amen. Sasa sikiliza masharti chini pale.
Nanyi kila msimamapo na kusali,
Si lolote mnaloomba mnasali huo mnalipokea, lakini inaweza lisidhihirike kwako. Sikiliza hapo chini kanuni.
nanyi kila msimamapo na kusali,
Lakini mnaposema mnaenda kusimama ili msali, sameheni kama mna neno juu ya mtu,
sameheni mkiwa na neno juu ya mtu, ili na Baba yenu aliye mbinguni
ili na Baba wa mbinguni
awasamehe na ninyi makosa yenu.
awasamehe na ninyi makosa yenu.
Yenu. Lakini kama ninyi hamsamehe,
Kama ninyi hamsamehe,
wala Baba yenu aliye mbinguni
wala Baba yenu aliye mbinguni
hatawasamehe ninyi makosa yenu.
hataweza kuwasamehe nyinyi jamani. Na tunajua hili neno ni kweli tu. Mungu anawakilishwa na uwepo wake, na ndio utatusaidia kutofautisha kati ya miungu na Mungu huyu aliye hai. Ndio maana kuna uwepo wa miungu na uwepo wa Yehova. Hata mizimu ya kwenu ina uwepo wake. Kiabudu vizuri inatetemesha. Sasa wokovu wa kweli, sema amen. Unakusaidia kurudisha hata maadili. Umesikia? Ambao huo wokovu ndani pia tunapata na fundisho la kweli la hiyo imani. Kwa tuwe tunavyoendelea unajikuta hata wewe sasa unajiona katikati ya walokole wenzako unasema hapana, sihitaji hata mchungaji atangaze tuvae hivi. Tuishi hivi, tuongee hivi. Sasa inategemea tangu unasema umeokoka, hili unalisoma, umelipa heshima nafasi kwa kiasi gani? Hili. Kama umeokoka una vipindi vizuri vya maombi na mifungo, lakini huku haupo. Umesikia? Ni ngumu kuguswa na badiliko. Petro wa kwanza sura ya kwanza mstari ule wa 20 na soma ule mstari wa 23.
Kwa kuwa mmezaliwa mara ya pili,
Kwa kuwa mmezaliwa mara ya pili, si kwa mbegu iharibikayo, bali kwa ile isiyo.
si kwa mbegu iharibikayo, bali kwa ile isiyoharibika haribika, kwa neno la Mungu.
Anarudi tena wapi?
Kwenye neno, kwenye neno.
Angalia huku, anarudi tena wapi? Lipi? Lipi? Lipi sasa hilo la Mungu? Sema hili hapa, yani kama hauna tukujue. Lipi? Yaani fanya hivi, mlingishie mwenzako, mwambie huna neno wewe. Wewe mbona umependeza hadi saluni lakini huna Biblia? Oh. Mwambie. Mwambie wewe hela ya kwenda saluni umeshinda kununua Biblia. Jamani sema hivi. Haya, mwenye neno hivi. Sema uwatakase kwa hilo neno. Lipi sasa? Hata kama imeshachanika chanika haina gamba kwa nje, nyosha tu. Maana inawezekana ndio unazeeka nayo. Nyosha. Amen. Yaani wewe hujavaa nguo ya kuchanika lakini neno la Mungu limechanika. Wewe. Haya, kama kuna jirani yako hana mkongoto nayo kichwani, mwambie wewe nunua Biblia. Kwani kague viti. Mbona wengine mwakongote na Biblia hawana? Sema amen. Mwambie unatuletea hapa za kisasa eti unasoma Biblia kwenye simu. Iko hivi. Umesikia? Kitakachokusaidia wewe kumjua Mungu ni hii katiba yake. Kajieleza huku. Sasa kama hauna na haumsomi, sasa wewe unaabudu Mungu gani? Yaani kuwapata walokole leo maelfu na maelfu wana makanisa mazuri wanaabudu. Umesikia? Lakini hawajui neno ni kitu rahisi sana. Ila waambie staili za maombi ya kukatakata vichwa wabaya wao. Na Yesu hajasema mwakate kichwa, amesema wapendeni maadui zenu. Angalia sasa, hawajui neno na wanaendekeza tu wao yanayofundishwa. Mafungo ya siku 3 ya kuua wachawi mtaa mzima, na wewe na akili zako unaenda. Na Yesu anasema nimekufa kwa ajili ya wote, mnatakiwa mfunge ili hao tunguli zilipuke zishindwe kuruka angani waje kwa Yesu. Nyie mko bize kuwachoma moto watu na kuchinja na kuua na kukata na kumaliza na kuziba pumzi. Wa nikikukatakata waje. Amen. Amen. Alafu tunakuwa wanafiki. Akishakufa na kwenye Msiba unaenda kunywa uji. Kwa hiyo Mungu atusaidie. Kama hiyo vita yeye anataka kuingia aimalize, anaweza. Hii neno, sema neno. Sasa hili neno, Bwana Yesu asifiwe, ndio lina nguvu pekee ya kukuchonga, kukufanya uonekane kwenye huu ufalme wewe ni nani. Sasa ndio litakuelekeza samehe. Amen. Sasa ukichelewa huku ndio sasa inabidi tulazimike sasa apatikane nabii. Unajua unampenda Yesu, unateseka, samehe. Kumbe ungelikuwa mtii kwa kushika neno lake ungepunguza kazi ya manabii.